Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri zilipanga kukusanya shilingi bilioni 863.9 kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Juni 2022, kwa maana ya mwaka mzima wenye kota 4, halmashauri zimekusanya shilingi bilioni 888.7 ambayo ni asilimia 103 ya makisio ya mwaka husika. Kwenye hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala, naomba tujipongeze. Hakuna mwaka ambao halmashauri zishawahi kukusanya zaidi ya asilimia 94 kwa miaka hii 12, 13 mpaka huu mwaka ambao tunausoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu kuufunga tukiwa tumeenda asilimia 103 ya malengo, kwa kweli nitumie nafasi hii kuwapongeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, tawala za mikoa, watumishi wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, CMT zote, watendaji ndani ya halmashauri zetu, matarafa, madasi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wote ambao wako chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kweli tuwapigie makofi tena kwa jitihada hii nzuri. Tuhakikishe wakurugenzi wa halmashauri wanawalipa wakusanya mapato posho zao kwa wakati na kuhakikisha fedha zinazokusanywa zinakwenda benki kwa wakati na kuondoa mianya yote ya upotevu wa mapato ikiwemo watumishi kushirikiana na wakusanya mapato kufanya udanganyifu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ili tuanze nalo kwa nguvu zote. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya jana ya mapato kupotea, moja ya eneo ni hili. Na upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ili mfumo ya ukusanyaji wa mapato, nimeelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuunda timu ambayo itafanya uchunguzi kwa kushirikiana hata na vyombo vyetu ili kuhakikisha chaini ya upotevu wa mapato kuanzia kwenye halmashauri mpaka wizarani tunaikomesha. Kwa taarifa hii Katibu Mkuu anaendelea nayo na waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, itakapokuwa tayari tutatafuta forum kama hii tuweze kupeana yaliyobainishwa na hatua ambazo tutazichukua. Ninaamini tukifanya hivi, jitihada kubwa ya ukusanyaji, maana ni kama unakuwa na pipa, rate ya yale matobo ya pipa ya maji yanayoingia yanapotea kwa kasi kuliko rate ya intake ya maji ambayo yanaingia kwenye pipa. Sasa tukiziba matobo yote kwenye pipa, pipa litaweza kujaa haraka na ziada itakuwepo, ndio hiyo ya kwenda beyond 100%. Hili naamini waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa namna ambavyo tumejipanga na kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tunaenda kutekeleza, mimi naamini hatutamwangusha Mheshimiwa Rais katika hili. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, tuhakikisha halmashauri zilizopo kwenye mikoa yetu zinahuisha leseni za biashara ili kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani. Zipo baadhi ya halmashauri, mfano halmashauri ya wilaya Kilosa na Kiteto ambako nilikuwepo majuzi. Mheshimiwa Shigela tulikuwa wote Kilosa, Mheshimiwa mzee wetu Makongoro Nyerere tulikuwa wote juzi Kiteto. Fedha nyingi ama kwa makusudi ama kwa vyovyote vile, unakuta nusu ya bilioni halmashauri ndogo kabisa inaipoteza kwa kutohuisha leseni za biashara. Na wakati takwimu zinakuwepo, sasa hivi kuna TEHAMA inaweza ikasaidia. Ukitaka unaweza ukaweka hata alamu kwamba leseni A iki-expire piga alamu, itakuonyesha. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo inabidi tulidhibiti kikamilifu. Uhuishaji wa leseni, leseni nyingi zinakuwa hazihuishi na matokeo yake halmashauri zetu zinakosa mapato. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, halmashauri zihakikishe fedha zilizovuka mwaka wa fedha 21/22 kwa maana ya bakaa zinatumika kabla au ifikapo tarehe 30 Septemba mwaka huu wa 2022 kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo.
Katika eneo hili ninaelekeza halmashauri zote zenye bakaa ziwasilishe orodha ya miradi itakayotekelezwa kwa fedha hizo kupitia mikoa, kwa maana kupitia nyinyi waheshimiwa wakuu wa mikoa, na ufanyike ufuatiliaji wa fedha hizo na kunipa taarifa ambayo nitaitoa kwa wananchi wakati nitakaposoma taarifa ya robo mwaka ya mwaka 22/23, kwa maana ya kota ya kwanza ya mwaka huu wa fedha.